Umefikaje hapa?
Sasa hayo ndo maswala gani ya kupigana pigana design jamani eh? Tutakuja kuuana eh? Nilikuwa na kantoto kangu na kaota nyumbani kule nalima viazi, maana ndo msimu wake huu kamvua sasa hivi. Hebu angalia umenitoa kwenye ndoto sasa. Ah.
Nataka kujua nimekujaje kujaje hapa? Nimeletwa na mtu au nimekuja mwenyewe kwa ridhaa yangu? Na kama nimekuja mwenyewe kwa ridhaa yangu, nimekuja nikiwa timamu au nikiwa nimelewa?
Sasa nikujibu nini hapo unapoona? Kwa hiyo unaona ni sawa uliponipiga hivyo ungeniua kwenye ndoto eh? Kama unataka kuliongea si ungeniamsha kistaarabu tuliongee. Ah, mimi mwenyewe nimekumind vile vile. Usijifanye wewe umemind kuliko mimi bana. Ushakusikia watu wanakufa kwenye ndoto au ndo unaongea tu kwa sababu ndo umejikuta huko kwangu?
Wewe naomba unijibu kabla sijakupiga kichwa cha pua. Alafu unapata ujasiri wapi wa kulala na mtu bila ridhaa yake?
Nisikilize nikwambie bana, sawa? Maswala ya kwanza kuniuliza kwamba napata wapi ridhaa la kulala na wewe. Wewe si mwanamke na mimi si mwanaume. Wewe umelala umeshtuka umejikuta upo kwangu, sema alhamdulillah. Uje ungejikuta upo nje kule, usitaki kujaji sana. Sikiliza nakwambia, wewe chukua nguo zako ondoka bana.
Wewe acha kuzingua, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Alafu nilishakwambia hii dunia ni kubwa sana, lakini ina vitu vidogo vidogo vingi ambavyo vimejificha. Sasa usitake nikakufungukia, umeelewa?
Nisikilize wewe mwanamke nikwambie, usiniletee mambo ya mahubiri ya mwaka 47. Sijui dunia sijui nini. Mimi mwenyewe naijua dunia vizuri kushinda hata wewe. Sawa? Chukua nguo zako nenda kwenu. Kama wazee wa zamani mwenyewe nawajua. Na babu yangu wa miaka 60 mpaka leo anaishi. Na ananiambiaga mjukuu wangu, wanadamu ni wabaya. Kwa hiyo sikiliza, usitake kunipelemenda hapa mtoto watu. Chukua nguo zako nenda.
Wewe ninakuchukia, alafu jifunze kujishikilia kama mtoto wa kiume. Hebu nipishe nipite hapo na kaje kaje sasa kama hivyo.
Nakupiga na uwe nafasi yote si hapo.
Nipe shuka.
Sasa shuka nikupaje sasa, unataka uniache mimi shangala mbanga au? Chukua sasa nenda, kama unataka lishuka nenda chukua. Si ndio unavyotaka?
Shoga yangu, ule ushauri wako ambao uliniambia nimeufanyia kazi.
Mimi si nilikwambia? Sasa si unaona ushauri wangu umetiki.
Kwa hiyo pale alipo nimemwambia kwamba mimi ni mjamzito. Kwa kama mimi ni mjamzito, mwanaume wote anataka tuwe wote, hataki uondoke. Yaani kwa hiyo acha tu shoga yangu.
Basi sawa sasa. Yaani hapo unachotaka ujitahidi. Yaani endelea yani akugande, unajua kugande? Yaani usimpe nafasi akatoka nje. Yaani muda wote. Ukimwona sio nataka kutoka, a mwambie bibi mimi mwenzio mume wangu nasikia kula maembe. Yaani wewe unambana asitoke. Yaani huo ndio ushauri wangu.
Yaani nitafanya kama unavyoniambia. Ni kwamba tu shida yangu aache ile kazi anayoifanya. Siipendi kama nini. Yaani naichukia.
Sasa yani hapo shoga yangu, jitahidi. Yaani sasa usijikaze, yaani wewe jilegeze. Nisikilize ninavyokuambia hivyo. Yaani unataka ujilegeze, yaani haamini yote. Yaani mpaka saa nyingine unamwambia nasikia kunusa kikwapa chako, unanusa kikwapa. Ili mradi na usijifanye unajisikia kichefuchefu. Yaani ili mradi tu ajue kweli una mimba. Kumbe uongo mtupu, hakuna lolote.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Yaani nitahakikisha nakula naye sahani moja mpaka mzidole anaacha ile kazi na mpaka akija kugundua shoga yangu sina mimba. Mbona masaa yashakwenda? Na mbona kazi ashaacha? Hapa kayakanyaga. Yaani ameingia kwenye mfupa ambao haushikiki kwa sababu gani? Yaani mimi tena mjanja, anaenda anatibia watu, anaenda vichochoroni, anaenda anajificha, nisimuone shoga yangu. Kwanza yule rafiki yake nimempiga marufuku. Shamba kabisa hizo habari zenu za ajabu ajabu sizitaki.
Ushauri ndio huo ndugu wangu.
Tulia. Tulia. Kimya.
Nakufa! Jamani, msaada! Msaada!
Mwizi mwenyewe uko wapi sasa?
Baraka huyu kunisaidia. Baraka.
Hapa kuna mwizi hapa.
Huyu hapa lakini Baraka ina maana umuoni au?
Yaani mimi nikajua labda umenitoa huko, mimi nafanya shughuli zangu za maana, unakuja hapa unaniambia kuna mwizi. Mwizi mwenyewe uko wapi?
Huyu huku Baraka.
Mimi na simuoni hapa.
Baraka bana, acha ujinga Baraka nakufa. Mama.
Wewe utakuwa umelewa wewe.
Baraka sasa mbona unaondoka? Baraka kwa unaniacha mimi nakufa, si ndivyo? Mama.
Wewe. Nini baba, mbona hivyo makelele nyingi nini sasa?
Kwani mimi nimefanya nini lakini mbona kuniua?
Yaani hata kama upige vipi kelele yani. Hata kama aje nani hapa yani. Hawezi kuniona kabisa. Umeelewa eh?
Nisamehe na kuomba, mimi sijafanya chochote lakini.
Sasa sikia. Mimi sitaki nikuumize mtoto mzuri kama wewe yani. Mchuchu mchumba. Yaani bonge la dada ni kama wewe. Sitaki nikuumize kabisa. Kwa hiyo toa vyangu kabisa. Toa vyangu basi.
Sasa mimi na wewe vipi ukichukua mimi nitabaki na nini lakini?
Wewe. Una vingine hapo?
Mimi sina.
Wewe pesa hiyo. Toa sababu. Hawacheza. Cheza!
Ah, kiongozi. Leo ni siku ya 5 sasa. Na hakuna mchawi yote alonasa pale.
Hiyo hali hata mimi naiona. Lakini nadhani kutakuwa kuna shida. Sijawahi kuweka dawa na ikashindwa kufanya kazi. Tena kwa wakati kama huu.
Sasa hapa tunafanyaje? Kama hali yenyewe ndio ishakuwa hii.
Hapa nahisi kuna namna ya kufanya. Unachotakiwa wewe ni kwenda kuangalia eneo lile. Kama utakuta mabadiliko yoyote, basi utakuja kuniambia.
Sasa ukisema niende pale, huoni kama ni hatari mimi kwenda peke yangu?
Mzidole. Naitwa Mzidole. Zela Miuno Mganda. Unosogoja mix bayase. Watu kecha wengi wanapenda kuniita mkono wa buza. Mpaka na kuagiza uende pale, nina uhakika kwamba hakuna chochote kile kinachoweza kukudhuru. Wewe utaenda pale, na kama utakuta kuna mabadiliko yoyote yale, utanifuata na kuniambia, kisha tutajua namna nyingine ya kufanya kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivi.
Ni sawa, ila unatakiwa kuwa makini sana kipindi unapokuja nyumbani kwangu, maana unajua mke wangu ni mtu asiyekubali kabisa mimi kufanya hizi kazi, na ninafanya kwa sababu ya upendo tu na nguvu niliyoko ndani yangu. Hiyo ndio imekuwa gharama kubwa kwangu mimi kuweza kuwasaidia nyinyi. Hivyo hakikisha unafanya kama nilivyokuagiza na kisha unakuja kunipa jibu.
Ah, sawa kiongozi, hamna shida.
Ehe, udugu wangu, cha kunisimamishia hapa kitu gani? Mimi mwanzo nilikuwa naenda kununua juisi pale. Heka heka unanisimamisha. Ehe, niambie.
Shoga yangu ni kuhusu mambo ya mume wangu Mzidole.
Ah ah. Mzidole naye. Ehe.
Karudia ile tabia yake tena ya uganga. Juzi si nimewafumania wanafukia dawa.
Ehe, ilikuwaje?
Shoga yangu acha, nikaenda nikafukua. Bwana, nilichokutana nacho katika huko kufukua, nikutana na dawa zile ilizi na ile midudu ya konokono.
Yaani shoga yangu hapo umenikosha. Yaani unatakiwa umbane huyo mwanaume huyo. Yaani akiweka mguu pale na wewe unaweka kwako. Akiweka mguu tu pale. Yaani usimwachie. Yaani kwanza umenikosha udugu wangu. Nilikuwa naenda kununua juisi pale. Kanunue wewe shoga yangu huyo. Kwanza upoze koo. Yaani unajua kunikosha wewe. Umenikosha. Yaani siku nyingine ukiona tu wanafanya mambo yao, mama wewe haribu. Yaani wewe kazi yako kuvuruga vuruga tu. Tumeelewana udugu? Yaani atazidi kuongeza mapenzi kwako. Yaani udugu unanikosha wewe. Sasa nakwambiaje?
Sasa shoga yangu, mimi ambacho ninajiuliza, kumdanganya kote yule bwana na mimba, lakini bado karudi kule kule kwa ajili gani?
Tena nimesahau. Hakikisha akae mbali kabisa na huyo mbumba. Yaani muweke mbali, yaani wewe muda wote uwe naye wewe tu. Kwanza udugu umenikosha wewe. Mgonga kwanza kidogo, yaani udugu umenikosha kama nini. Yaani sasa udugu wangu, yaani unachotakiwa sasa hivi kufuatilia kila nilichokwambia. Yaani hakikisha unakaa na mimi hapa tu. Yaani wewe kwa pani tu. Kila kitu utajua wewe.
Bora hata mkutana na wewe shoga yangu. Nilikuwa na mawazo, nilikuwa na yani na hasira baada ya kukuta tu zile dawa zimefukiwa kwa. Lakini sasa mbona mkutana na wewe shoga yangu, yani kidogo umeniingiza kwenye Mungu.
Sasa shoga yangu mimi nilikuwa naenda kununua juisi. Wewe unaelekea wapi?
Sio ulikuwa unaelekea library?
We vipi? Huoni njia?
Wewe ndio uone njia, kwani hujaniona hapa?
Kumbe Sharifa vipi?
Vipi kuhusu nini? Na bora nilivyokuona, maana nilikuwa na hamu sana na wewe. Kwa hiyo siku zile cha kuniacha pale ulikuwa unataka nife.
Yaani Sharifa bwana. Sasa wewe ulikuwa umepiga kelele za mwizi. Mimi nimekimbia huko nimefika hapa naangalia huyo mwizi simuoni. Sasa nafikiri ningefanya mimi kesa labda umechanganyikiwa.
Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa. Baraka, mimi nimechanganyikiwa. Yaani pale napiga kelele na kufa nimechanganyikiwa. Unakuja pale nakwambia Baraka nisaidie, unasema nini na nini na nini? Unaongea maneno yasiyoeleweka.
Lakini mimi mbona pale nimetazama kila sehemu sijamuona huyo mwizi. Mimi nahisi ile siku utakuwa ukunywa smart wewe. Maana akili zako hazikuwa sawa kabisa yani. Maana mimi pale nimeangalia kila kona, kila sehemu sijamuona huyo mwizi. Huyo mwizi alikuwa anakukabia wapi?
Kwa hiyo mimi nimekunywa smart. Si ndivyo? Kwa hiyo ningekufa pale ungekuja msibani kunywa uji.
Ungekufa vipi?
Kwa hiyo wewe mimi pale kukabwa unachukulia vitu rahisi rahisi, si ndivyo?
Okay, tuachane na hayo. Uzuri upo salama, hakuna tatizo lolote lilokukuta. Kama shida vitu tutanunua vingine. Maana uhai ndio kila kitu, jambo la msingi hapa duniani.
Nahisi wewe sio rafiki wa kweli. Sasa niache, mimi naenda.
Hii imekakaaje? Dude mbona kama simuelewi. Anasema alikuwa anakabwa. Lakini pale mimi mwizi sijamuona. Na huyu anaonekana kabisa yuko timamu huyu.
Kidala, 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 Kidala.